The baptism of the Holy Spirit.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu.
That's the subject we are talking about now.
Hilo ndilo somo tutakalosoma leo.
The Holy Spirit is one of three members of the Trinity.
Roho Mtakatifu amegawanywa katika sehemu tatu.
In the Old Testament, the people did not have the Holy Spirit.
Katika Agano la Kale watu hawakuwa na Roho Mtakatifu.
Did not have it in them.
Hawakuwa naye ndani ya roho zao.
So during a period of time which we call the Old Testament,
Kwa wakati ambao tunauita ulikuwa Agano la Kale,
the Holy Spirit did not dwell within the people.
Roho Mtakatifu hakuwa ndani ya watu.
But instead, he would come on them
Lakini sasa angekuja kwao
and he would anoint them for a special event
na kuwashukia kwa shughuli muhimu
or a special thing.
ama kwa kitu muhimu.
A good example of that is 1 Samuel 10:6.
Mfano mzuri ni Samueli wa kwanza 26.
Can someone read that?
Mtu asome kifungu hicho.
Roho wa Bwana atakuja juu yako kwa nguvu, nawe utatoa unabii pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu wa tofauti.
So you see that there would be times when the Spirit of the Lord would come on them and anoint them.
Kuna wakati Roho Mtakatifu angeshuka na kuwashukia,
And sometimes he would even give them certain instructions.
wakati mwingine angewapa maagizo.
That's Ezekiel 2:2.
Ezekieli 2:2.
Can you read Ezekiel 2:2? Can someone read that for us?
Mmoja tusomee kifungu hicho.
Alipokuwa akiongea nami, Roho akanijia na kunisimamisha wima. Nikamsikia akisema nami.
Hallelujah. Can you read it in English? Can someone read it in English?
Mmoja asome kwa lugha ya Kiingereza.
Ezekiel 2:2.
Yeah.
And the Spirit entered into me when he spake unto me, and set me upon my feet, that I heard him that spake unto me.
Amen. So we see that he come on him and he spoke to him. He gave him instructions. Here, let me see.
Roho angeshuka kwangu na kunipatia maagizo.
Amen.
Amen.
Can you see that?
Unaona?
And then he goes on to give him certain instructions.
Na anatoa maagizo maalum.
But Joel prophesied
Yohana alitabiri
something on a deeper level.
angeenda kiundani zaidi.
Let's look up Joel 2:28.
Tuangalie Yohana 2:28.
Hata itakuwa baada ya hayo, nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
So Joel could see into the future, and he said, and it shall come to pass.
Yohana Mbatizaji aliona maono ambayo alisema yatakuja kufanyika
God would pour out his Spirit.
kuliko roho yake dhaifu kwa mwili wetu,
On all flesh.
Not just the priests,
si kuhani,
not just kings,
si mfalme,
but to all people.
lakini kwa watu wote.
You see, he was looking at what we're living in right now.
Aliangalia kule tulikokuwa tunaishi
And it says, and your sons and your daughters will prophesy,
na kusema watoto wenu wa kiume na wa kike watatabiriwa na waume zenu wataota ndoto.
and your old men will dream dreams. I think the old men dream dreams because they sleep more.
Nafikiri wanaume huota sana kwa sababu wanalala sana.
Are you dreaming dreams or are you having visions?
Mnaota ndoto ama mnaona maono?
Hallelujah.
Hallelujah.
But Christ predicted it.
Lakini Yesu alitabiri.
Let's look at Luke 11:9 through 13.
Tuangalie Luka 9:11 hadi 13.
Kwa hiyo nawaambia, Mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango. Kwa kuwa kila aombaye hupewa, naye kila atafutaye hupata, na kila abishaye hufunguliwa mlango. Je, ni baba yupi miongoni mwenu ambaye mtoto wake akimwomba samaki atampa nyoka badala ya samaki, au mtoto akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawapa Roho Mtakatifu wale wamwombao?
Did you read all the way through 13?
Yes.
He said, that's not right.
Let's look.
Are we in 11? Are you in chapter 11?
Yeah, yes.
Luke 11:9.
No. Chapter 11.
Luke 11, chapter 9, Pastor.
Yes. Yes.
Verse, chapter 11, verse 9.
Chapter 13.
He said, ask and it will be given to you.
Alisema ombeni nanyi mtapewa,
Seek and you'll find.
tafuta na utapata,
Knock and it'll be open to you.
bisha na utafunguliwa.
He said, everyone that asks receives.
Kwa yeyote atakayeomba atapewa,
Everyone that seeks finds.
na ambaye anatafuta hupata,
And everyone that knocks it shall be open.
na atakayebisha atafunguliwa.
He said, if a son asks bread,
Mtoto akiomba mkate,
will the father give him a fish?
je, babake atampatia samaki?
Or if he asks for a fish, will he give him a serpent?
Na akiomba samaki, je, atampatia nyoka?
No.
Si kweli.
So when we ask of the Lord,
Neeku
Tunapomwomba Mungu,
we ask for the Lord to fill us with the Holy Spirit,
tunapomwomba Mungu atupatie Roho Mtakatifu,
He's not going to give us anything back.
hawezi kutupatia kitu kingine kibaya.
Amen?
Amen.
Amen.
Let's look up John 7:37.
Tuangalie Yohana 7:37.
37.
Wakati mmoja alipokuwa pamoja, siku ile ya mwisho ya sikukuu, siku ile kuu, wakati Yesu alikuwa amesimama huko.
Read 38 and 39 too.
Soma mstari wa 38 hadi 39.
Siku ile ya mwisho ya sikukuu, siku ile kuu, wakati Yesu alikuwa amesimama huko, akapaza sauti yake akasema, kama mtu yoyote anaona kiu, na aje kwangu anywe. Yeyote aniaminiaye mimi, kama maandiko yasemavyo, vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani mwake. Yesu aliposema haya, alimaanisha Roho Mtakatifu ambaye wote waliomwamini wangepokea, kwani mpaka wakati huo Roho alikuwa hajatolewa, kwa kuwa Yesu alikuwa bado hajatukuzwa.
So he said,
Alisema
out of your belly
kando kando ya kijito
will flow rivers
kutapita mto kwenye maji ya uzima.
of living water. And then in verse 39,
Na mstari wa 39 unatuambia
it tells us, he was talking about the Holy Spirit.
alikuwa anaongelea kuhusu Roho Mtakatifu.
So they just went ahead and told us what Jesus was talking about.
Walienda ndani na kumweleza Yesu alichokuwa anaongea.
So he said that rivers
Alisema mito
of living water would flow out
ya maji ya uzima itatiririka kwenu, kwa mili yenu na pia kwa roho zenu.
of your belly, out of your spirit.
Acts chapter 1, verse 4 through 8.
Matendo ya Mitume 1:4-8.
Nasema hivi, wakati mmoja alipokuwa pamoja nao, aliwapa amri hii: msitoke humu Yerusalemu, bali ingojeni ahadi ya Baba ambayo mmesikia nikisema habari zake. Yohana, mtapokea nguvu akiisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa washahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria, hadi miisho ya dunia.
So right before Jesus went to heaven,
Kabla Yesu apae kwenda mbinguni,
he told them something very important.
aliwaambia kitu muhimu.
What did he tell them?
Je, aliwaambia nini?
What did he tell them?
Aliwaambia nini?
What did he say in verse 4?
Amesemaje kwa kifungu cha 4?
He said, don't leave Jerusalem
Aliwaambia wasiondoke Yerusalemu
till you get the promise of the Father.
mpaka mpokee ahadi ya Baba yangu.
He said, you're going to be baptized with the Holy Ghost.
Alisema mtaenda kubatizwa na Roho Mtakatifu.
He said, don't go anywhere till you get it.
Msiende mahali mpaka mpate ahadi.
So, you say, do you have to speak in tongues?
Kwa hivyo mnasema ni lazima muongee kwa ndimi?
You don't have to.
Si lazima muongee.
You don't have to do anything you don't want to.
Si lazima mfanye kitu ambacho hamkitaki.
Jesus isn't going to make you do anything.
Yesu hawezi kukufanya ufanye kitu ambacho hutaki.
But Jesus said, don't leave until you're baptized with the Holy Spirit.
Yesu akawaambia msiondoke mpaka mbatizwe na Roho Mtakatifu.
So he wants you to be baptized with the Holy Spirit.
Anataka pia nyinyi mbatizwe na Roho Mtakatifu.
So we were talking earlier about not my will, but yours.
Tumeongea hapo awali kuwa si mapenzi yangu lakini ni mapenzi,
Verse 8 says, but ye shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and ye shall be witnesses unto me in Jerusalem and all of Judea, Samaria, the ends of the earth.
lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
So I don't know why anyone would try to be witnesses
Sijui kwa nini mtu hatataka kuwa shahidi.
Why would we want to try to serve God and especially be in the ministry
Kwa nini mtu atataka kumtumikia Mungu kwa huduma yake ya kanisa
without the power of God?
bila nguvu ya Roho Mtakatifu?
He said, you wait till the Holy Spirit comes.
Akasema mungoje Roho Mtakatifu,
Because when the Holy Spirit comes,
kwa sababu Roho Mtakatifu akija
you're going to be filled with power.
atawajaza na nguvu.
How many want power in your ministry?
Wangapi wanataka nguvu za Roho Mtakatifu kwa huduma yao?
Or do you think you can do it by yourself?
Ama mnadhani mnaweza faulu wenyewe?
You need the power of
Mnahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
It's like pushing the car all the way to Nairobi.
Ni sawasawa na kuendesha gari kutoka hapa kwenda Nairobi,
It's a lot easier if you just get in the car and drive to Nairobi.
ama umpatie Larry gari aende Nairobi,
Because you see that motor has power.
kwa sababu ile gari ina nguvu,
And it's going to get you to Nairobi
itakufikisha Nairobi haraka na kwa urahisi.
easier. Or is it easier to get in a matatu or walk?
Ne.
Je, ni rahisi kwenda na matatu ama na gari yako?
How are you going to get there faster?
Ipi itakufikisha kwa haraka?
In a matatu, right?
Je, ni matatu ama kwa gari ya kukodi?
Or a taxi? So why would you want to walk?
Kwa nini utake kutembea?
You can if you want to,
Unaweza ukitaka,
but you're going to be really tired.
lakini utachoka sana.
So Jesus said, wait for this promise.
Yesu akasema ngojeni ahadi.
The last words of Jesus
Maneno ya mwisho ya Yesu,
in Luke 24:49.
Luka 24:49.
Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high.
So Jesus thought it was pretty important.
Yesu aliona ni muhimu.
We've seen two places
Tumeona sehemu mbili
where he told them to wait for it.
ambako aliwaambia wangojee.
Amen. Acts chapter 1, verse 1 through 8.
Matendo ya Mitume 1:1-8.
Jesus was with them 40 days teaching them
Yesu alikuwa nao siku 40 akiwafundisha
and told them about the Holy Spirit
na akawafundisha juu ya Roho Mtakatifu
and the need to be baptized in the Holy Spirit.
na kuwa wanahitajika wabatizwe na Roho Mtakatifu.
So what is the baptism of the Holy Spirit?
Ni nini maana ya ubatizo wa Roho Mtakatifu?
What is the baptism of the Holy Spirit?
Ni nini maana ya ubatizo wa Roho Mtakatifu?
When you receive Christ,
Unapompokea Yesu,
the Holy Spirit does the work of regeneration in your heart.
Roho Mtakatifu anafanya kazi ya usafisho ndani ya roho yako.
Jesus said that no man could come to the Father unless he was drawn by the Holy Spirit.
Yesu akawaambia, hakuna ajaye kwa Baba yangu asipozaliwa mara ya pili.
So we know that the Holy Spirit does a work in salvation.
Tunaona Roho Mtakatifu anafanya kazi yake ya wokovu.
But obviously there was more.
Kivyovyote kulikuwa na zaidi.
That's why Jesus told the disciples to wait for the promise.
Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake wangojee hiyo ahadi,
Because see, they were saved.
kwa sababu waliokolewa, walimwamini yeye,
They believed in him. They were following him.
walimfuata yeye,
But he said there was something more they needed.
kwa sababu walihitaji kitu zaidi.
1 Corinthians 12:13.
Wakorintho wa kwanza 12 hadi 13.
For by one Spirit we are all baptized into one body, whether Greeks or Jews or Greeks, whether slaves or free, we have all been made to drink in the Spirit.
So see, that's the work of salvation, of regeneration.
Hiyo ndio kazi ya wokovu kwa ukoo.
But there's something beyond that.
Lakini kuna kitu zaidi ya hicho.
John the Baptist preached
Yohana Mbatizaji alihubiri
there was one coming after him,
kuwa kuna mwingine ajaye
and that he was going to baptize them with the Holy Spirit and fire.
ambaye atawabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na moto.
Amen?
Yes, I.
The 1 Corinthians 12:13 and 14.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 13 hadi 14.
It says, I indeed baptize you with water unto repentance, but he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the first thing that Paul asked the believers
Paulo aliwauliza washirika,
in Acts 19,
Matendo ya Mitume 19,
what was the first thing that Paul asked the believers?
ni kitu kipi cha kwanza Paulo aliwauliza washirika?
Somebody look up Acts 19.
Mmoja asome Matendo ya Mitume 19.
Verse, let's just start in verse 1.
And it come to pass that while Apollos was at Corinth, Paul, having a passed through the upper coast, come to Ephesus, and finding a certain disciple, he said unto them, "Have ye received the Holy Ghost since ye believed?"
So obviously, he said they were disciples.
Walikuwa ni wanafunzi na walikuwa wameokolewa,
They were saved. But he asked them,
lakini aliwauliza
have you received the Holy Ghost since you believe?
kuwa mtapata Roho Mtakatifu mnapoamini.
And they said unto him, "We have not so much as heard whether there be any Holy Ghost, any Holy Ghost."
We haven't even, what? Holy Ghost? We have never heard about no Holy Ghost.
Walimwambia hatujaona wala kupata Roho Mtakatifu.
And so then he asked them, so what were you baptized to?
Aliwauliza, je, mmebatizwa kwa jina la nani?
He said, John baptized with repentance.
Wakamwambia tulibatizwa na Petero.
And in verse 5 it says, when they heard this,
Mstari wa 5 unasema waliposikia hivyo
they were baptized in the name of the Lord Jesus.
kuwa walibatizwa kwa jina la Mungu,
And he laid his hands on them.
waliwaekea mikono,
And the Holy Ghost came on them.
Roho Mtakatifu akashuka ndani.
And what did they do?
Ni nini walifanya?
They spoke in tongues.
Waliongea kwa lugha.
Well, what did they do in Acts chapter 2?
Katika Matendo ya Mitume 2 walifanya nini?
What did they do on the day of Pentecost?
Walifanya nini siku ya Pentekosto?
What did they do? What happened on the day of Pentecost?
Kulifanyika nini siku ya Pentekosto?
They were all gathered in the upper room.
Walikusanyika mahali pamoja,
And what happened?
na nini kilichofanyika?
Yes.
The Holy Spirit filled the place.
Roho Mtakatifu akawashukia
and they all spoke in tongues.
na wote waliongea kwa ndimi.
Look at your neighbor and say, speak in tongues.
Mwambie jirani yako kuongea kwa ndimi, itakusaidia sana.
It'll help you a lot.
The Holy Spirit is for everyone,
Roho Mtakatifu ni wa kila mmoja,
not just ministers, preachers, or leadership.
kwa wahubiriji, wahudumu ama kwa mamlaka yoyote.
Every believer can be filled with the Holy Spirit.
Wale waaminio watajazwa na Roho Mtakatifu na kuokolewa na Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit.
In Acts
Na Matendo ya Mitume
2:38,
2 mstari wa 38, Petero aliwaambia
Peter said to them, they had just been filled with the Holy Spirit
kuwa mtakapojazwa na Roho Mtakatifu
to the streets speaking in tongues.
mtaanza kuongea na ndimi.
And Peter said,
Na Petero akawaambia,
repent and be baptized,
tubuni na mbatizwe
every one of you,
kila mmoja wenu
in the name of the Lord Jesus, the remission of sin,
kwa jina la Baba, na mtaokolewa
and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
na mtapokea Roho Mtakatifu,
For the promise is to you,
kwa sababu ahadi ni ya nani?
is to you, is to your children, all that are far off.
Ni yako na watoto wenu, kwa jina lililo juu ya majina yote, mpaka kwetu sisi.
That's us. Amen.
Amen.
So there are those people who preach that the baptism of the Holy Spirit, speaking in tongues, isn't for everyone.
Kuna wale ambao wanahubiri kuwa kuongea kwa ndimi si kwa kila mmoja.
Huh, that's not what Peter said.
Hivyo ndivyo Petero alisema.
Peter said it was for all that are far off.
Alisema ni kwa wale.
Amen. Do y'all still like me?
Amen. Je, mnanipenda?
Hallelujah.
Hallelujah.
So what is the evidence or sign of being baptized in the Holy Spirit?
Ni ishara zipi ambazo hutokea unapobatizwa na Roho Mtakatifu?
On the day of Pentecost, the Holy Spirit appeared as tongues of fire.
What is that?
Wakati wa Pentekosto, Roho Mtakatifu aliwashukia kama ndimi za moto
In tongues.
kwa kila mtu.
That's Acts 2,
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 3 hadi 4.
verses 3 and 4. It says they all began to speak in tongues
Inasema wote waliongea kwa ndimi
as the Holy Spirit gave them utterance.
wakati Roho Mtakatifu alipowashukia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Well, we saw in Acts 19 that they were baptized in the Holy Spirit. They spoke in tongues.
Tumeona Matendo ya Mitume 9 walipobatizwa waliongea kwa ndimi.
But let's look at Acts 10:44.
Tuangalie Matendo ya Mitume 2:44.
Acts 10:44.
Matendo ya Mitume 2:44.
While Peter was still speaking these words, the Holy Spirit fell upon all those who heard the word.
You read 45.
And those of the circumcision who believed were astonished, as many as came with Peter, because the gift of the Holy Spirit had been poured out on the Gentiles also. For they heard them speak with their tongues
And magnify God.
and magnified God.
So there again, another example, when they were filled of the Holy Ghost,
Huo ni mfano mwingine wanapopokea Roho Mtakatifu kuongea kwa ndimi.
they spoke in tongues. Amen?
Isai.
Can you see that?
Unaona hivyo?
Let's look at, and they had not even been baptized yet.
Walikuwa hata bado hawajabatizwa.
So some churches teach
Je, makanisa yenu yanafundisha
you have to get saved. Well, you do have to get saved.
kuwa lazima uokoke na uokoke?
But you have to go through discipleship,
Lazima upitie mafundisho ya kiroho na ubatizwe
be baptized. You can get the Holy Ghost.
na utapata Roho Mtakatifu.
That's not biblical either.
Hivyo ndivyo washirika wa leo.
Yes, we should be disciples.
Lazima tuwe kama wanafunzi wa Yesu.
But these people weren't even baptized.
Lazima ubatizwe.
Isn't that what the Bible says? Read verse 47.
It said, so then they answered Peter and said, can any man forbid water that these should not be baptized? Because they've already received the Holy Ghost just like us.
Walimwambia haina haja ya kubatizwa kwa maji kwa sababu walikuwa wamepata Roho Mtakatifu.
As soon as you're saved,
Imani yako ndo kusema unapojazwa na Roho Mtakatifu.
you can be filled with the Holy Amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We already read Acts 19.
Tushasoma Matendo ya Mitume 19.
But let's jump down to verse 6.
Twende tusome mstari wa 6.
Just read that one more time. It says, when Paul laid his hands on them.
Soma hapo palipoandikwa Paulo alipowekea mikono.
See, there's that point of contact.
Hiyo ni ishara ya kushikamana,
Paul laid hands on them.
ya kuwekea mikono.
They spoke with tongues and prophesied.
Waliongea kwa ndimi na wakatabiri.
So on the day of Pentecost,
Siku ya Pentekosto waliongea kwa ndimi.
they spoke with tongues. The outward manifestation
Ilikuwa ni njia mojawapo ya kujidhihirisha
is speaking in tongues.
kwa kuongea na ndimi.
Once we're filled with the Holy Ghost.
Hivyo ndivyo tunajazwa na Roho Mtakatifu.
What does Mark 16 say?
Mathayo 16 inasemaje?
What does it say? Mark 16:17.
Mathayo 16:17 inasemaje?
Come on, pastors, talk to me.
Haya.
Nazo ishara hizi zitawafuata na wale waaminio kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya.
So it says those that believe
Inasema wale waaminio wataongea kwa ndimi.
will speak in new tongues.
Now you want to operate in all of the gospel.
Na nyinyi mnaoeneza Injili
You want to operate fully with all that you have for the Lord.
lazima ueneze kwa kile unacho,
All the promises He's given us.
Wala
kwa kila ahadi aliyotupa.
Speaking in tongues is part of that.
Kuongea kwa ndimi ni mojawapo,
Edine.
It's not just for some,
si kwa wachache,
it's for everyone.
ni kwa kila mtu.
Amen?
Amen.
There are four things that happen when we speak in tongues.
Kuna vitu vinne hutendeka tunapoongea kwa ndimi.
Let's look at those.
Wacha tuviangalie.
Ephesians 5:19.
Waefeso 5:19.
Who has Ephesians 5:19?
Nani amepata kifungu hicho?
Mara angaina di room 6 6 5 ngam kon udah room 5 na 6.
What happened?
Sorry for interruption. He's asking. Yeah, he's asking for the rooms. Their keys because they are not there.
Oh, for the room keys. Okay.
Yeah.
So Ephesians 5:19.
Speak to one another with psalms, hymns, and spiritual songs. Sing and make music in your heart to the Lord.
So what are spiritual songs?
Ni nini maana ya nyimbo za Injili?
They can either be divinely inspired by the Holy Spirit,
Zinaweza kuwa zimeongozwa na Roho Mtakatifu.
but you can also sing in tongues.
Unaweza ongea kwa ndimi.
How many of you have ever sang in tongues?
Ni wangapi washanena kwa lugha?
Did you know that you can sing in tongues?
Je, unafahamu unaweza imba kwa lugha?
You can praise God in a heavenly language.
Unaweza mwabudu Mungu kwa ndimi yoyote.
Amen.
Amen.
The second thing is we build up or edify our spirit man.
Ya pili, tunakuza jina letu la wokovu.
1 Corinthians 14:3 and 4.
Wakorintho wa kwanza 14:3-4.
It says, but he that prophesies
Inasema yule atakayetabiri
speaks to men.
ataongea na mimi.
Speaks edification and exhortation to comfort to men. Speaks edification and exhortation To comfort to men.
Inaongelea vitu muhimu vya kutuliza mtu.
Those who speak in tongues edify themselves.
Wale ambao huongea kwa ndimi hujiinua.
That's what verse 4 says.
Mstari wa 4 unasema,
If you're prophesying, you're edifying others.
unapotabiri usijiinue kwa watu.
But when you speak in tongues,
Unapoongea kwa ndimi unajiona uko sawa.
you build yourself up.
If you feel weak,
Unapojiona dhaifu,
you need to pray in tongues.
unaomba kwa ndimi.
That's what we do every day.
Tunafanya hivyo kila siku.
In our prayer time,
Wakati wa maombi
we take time to pray in the Spirit.
tunaomba sana kwa Mungu,
Even during the day,
hata wakati wa mchana
we'll pray in the Spirit so that we're built up.
tunaomba bila uoga. Ndio maana tunajikuza.
I remember when a coronavirus was here.
Nakumbuka wakati kulipokuwa na korona,
Larry and I were both attacked with coronavirus,
sisi sote tulipatwa na korona
but we stood against it in the Spirit.
na tukaishinda kwa jina la Yesu.
It was kind of strange
Ilikuja kama kitu cha kuogofya kwa sababu nilikuwa mgonjwa
because I was sick and we were standing and praying.
na tulikuwa tukiomba,
And even though Larry tested positive,
na Larry alipimwa akapatikana nao,
he really didn't have any symptoms.
hakuwa na ishara zozote.
The test said that he had coronavirus.
Vipimo vilionyesha alikuwa na viini vya korona na kujiona yeye si mgonjwa.
He wasn't hardly even sick. But one night,
Lakini usiku mmoja,
just like that,
wakati huo
he was actually coming into the bedroom
alikuwa anakuja kwa chumba cha malazi
to bring me something.
kuniletea kitu.
And as soon as he entered the room,
Alipoingia kwenye chumba,
he got so cold
alianza kuhisi baridi, akaanza kutetemeka
and he started shaking. His fever went way high
na joto jingi mwilini, hakuweza kupumua.
and he couldn't breathe. He was coughing, only coughing, instantly, just like that.
Alikuwa akikohoa tu, akaanza hivi, alianza tu hivi, alikuwa yuko sawa,
It was fine. And then his fever was so high that he couldn't even speak.
akawa na joto jingi mwilini, hakuweza hata kuongea.
He only could cough.
Alikuwa anaweza kukohoa tu.
Well, I got out of bed.
Nilitoka kwa kitanda na tukamweka kwa kitanda
He got in the bed. And we both started praying.
na sote tukaanza kuomba.
And sometimes the Bible says that you don't always know how to pray.
Biblia inatuambia hakuna siku utajua ya kuomba.
It says that the Spirit makes intercession for us.
Inasema Roho Mtakatifu anaweza shuka mahali popote.
Sometimes you don't know how to pray.
Wakati mwingine hujui cha kuomba,
And sometimes if you let your mind pray,
na wakati mwingine unapoweka fikra zako kwa kuomba,
fear could come in.
uoga unaweza kuingia,
You pray the wrong things.
ukaanza kuomba maneno yako.
So we both looked at each other, said, pray in tongues.
Tulianza kuangalia na kuomba kwa ndimi, huku amelala kwa kitanda na akiomba kwa ndimi,
And he laid in the bed. And he was praying in tongues, coughing with every breath.
akikohoa kila mara, ho, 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 ho,
All night long.
kwa usiku wote.
Sometimes he would drift off to sleep because of the fever.
Wakati mwingine tungeacha kulala kwa sababu ya joto, lakini hatukuacha kuomba,
Never stopped praying in tongues. I never stopped praying all night.
na hatukuacha kuomba usiku wote.
We prayed all night long.
Tungeomba usiku mzima.
And by the next morning,
Asubuhi iliyofuata
we did go to a doctor.
hakuenda kwa daktari,
And they took an x-ray.
alimpiga picha.
But it was days before they could tell us what the x-ray of his lungs said.
Walichukua muda sana ndio wakaja kutuambia majibu ya picha.
By the time they told us what the x-ray said,
Wakatuambia jinsi majibu ya picha yanasema.
Larry was completely well.
Larry hakuwa mgonjwa, hakuwa mgonjwa kabisa.
I was completely well. But they told Larry, oh, you have COVID pneumonia.
Walisema una kifua kikuu.
Pneumonia.
It's very
Kifua kikuu ni ugonjwa hatari.
And we said, no, it's already gone.
Tukasema tunaikataa maana imeenda.
They said, that's not possible.
Wakasema haiwezekani.
We said, yes, it's possible.
Tukawaambia inawezekana,
But we had to pray in tongues.
lazima tuongee kwa ndimi.
Because when we pray in tongues, the Holy Spirit prays for us.
Tulianza kuongea kindimi, Tuliomba Roho wa Mungu atutetee.
The Holy Spirit knows what to pray better than we do.
Roho wa Mungu anajua zaidi tunachoomba.
Amen.
Amen.
We build our faith.
Tunajenga imani yetu.
That's what happens when we pray and speak in tongues.
Kunafanyika nini tunapoongea kwa ndimi?
Jude 20. But you, beloved, building yourselves upon your most holy faith, praying in the Holy Spirit.
Oh, so you want to build your faith?
Unataka kukuza imani yenu?
Pray in tongues.
Omba kwa ndimi.
Or you can just ask God, give me more faith, please.
Unaweza kumwambia Mungu akuongezee imani.
That doesn't work. Let's go back and read Romans 8:26 one more time.
Haiendi hivyo. Twende kwa Warumi 8:26.
26 and 27. Who can read that?
Mstari wa 26 hadi 27. Nani atasoma hiyo?
In the same way, the Spirit helps us in our weaknesses. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us with groans that words cannot express. 27.
27.
And he who searches our hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for the saints in accordance with God's will.
Oh, so you want the Holy Spirit to pray the perfect will of God?
Unataka Roho Mtakatifu akuombee kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu?
You pray in tongues.
Uombe kwa ndimi.
And the Holy Spirit is praying the perfect will of God.
Roho wa Mungu anaomba vizuri kwa mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
There are two types of tongues.
Kuna aina mbili za ndimi.
Personal private tongues or prayer language.
Kuna maombi ya kibinafsi na maombi ya kila mtu.
1 Corinthians 14:2 through 4.
Wakorintho wa kwanza 14:2 hadi 4.
Let's look that up.
For anyone who speaks in other tongue does not speak to people, but to God. Indeed, no one understandeth. They utter mysteries by the Spirit.
So when you pray in tongues, you're not talking to man.
Unapoongea kwa ndimi hauongei kwa watu tu, unaongea na Mungu.
You're talking to God. And you're praying mysteries to God.
Unapoombea shida kwa Mungu.
That's your private prayer language.
But it edifies you.
Hayo ni maombi ya kibinafsi.
It's what when you don't know what to pray, you pray in the Spirit.
Hujui unachoomba unapoomba kwa Roho Mtakatifu.
Many times when people come to us
Wakati mwingi watu wanapokuja kwetu kuomba maombi,
and ask for prayer, we don't know exactly what to pray,
hatujui kabisa cha kuomba, lakini Roho Mtakatifu anajua,
but the Holy Ghost does, because that's the perfect will of God.
kwa sababu ni mapenzi ya Mungu.